Je, waunga mkono madai ya Raila Odinga kwamba kuna uwezekano wa idara za usalama zinashirikishwa kwenye njama ya kuiba kura? Mtazamaji, hii ndiyo mada ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Moja kwa moja, mtazamaji, tuanze katika mahakama ya rufaa pale, na taarifa nilionayo hapa ni kwamba majaji wale kutoka katika mahakama ya rufaa hapa nchini wiki iliyopita walitoa maamuzi ambayo yaliashiria utekelezaji bora wa katiba ya Kenya. Mtazamaji, hii ni baada ya mkwamo kushuhudiwa katika mahakama baada ya IEBC kutaka kupewa mamlaka ya kutangaza matokeo ya urais katika kituo kikuu hapa jijini Nairobi. Kumbuka hii ni kesi ambayo ilikuwa na mawakili wawili ambao walikuwa wanaiwakilisha upande wa tume ya IEBC, na vile vile kulikuwa na mkuu wa sheria Githu Muigai ambaye alikuwa akifuatilia kwa ukaribu kesi hiyo. Hebu tusikie uamuzi wa jaji mmoja ambaye aliweza kutoa uamuzi huo.
After counting the votes in the polling stations, the Independent Electoral and Boundaries Commission shall tally and verify the count and declare the result. Once the constituency returning officer has declared the results, those results are final and only a court of competent jurisdiction can interfere with them.
Mtazamaji, hiyo ndiyo kauli ya mmoja wa majaji, nadhani huyo alikuwa ni Jaji Ouko hapo akitoa uamuzi huo, na hapo awali pia
Judge Kiage.
Jaji Kiage, kumradhi, mmojawapo wa majaji ambao walikuwa hapo.
Justice Kiage. That's right.
Asante sana wakili Nyaribo. Majaji na awali muungano wa NASA ambao uliokuwa ikipinga ile hatua ya IEBC kutangaza matokeo hayo katika kituo kikuu, wakihofia kuchakachuliwa kwa matokeo hayo, waliunga mkono uamuzi huo. Kiongozi wa NASA Raila Odinga alisema hatua hiyo imewakinga Wakenya dhidi ya wizi wa kura, akipigia mfano zaidi katika shughuli zile za kura zilizopita katika miaka ya nyuma. Hebu tuweze kusikia pia vile vile kauli yake kiongozi wa NASA Raila Odinga.
Mahakama imeamua ni final. Unasikia hiyo? Unasikia? Tuliwaambia hatutaki ile ujanja ya kupeleka Nairobi na kufanya ukarabati. Sasa mahakama imekubaliana na sisi. Sasa wakora, sasa maraba yao mara hii itafichuka. Siku ya mwizi ni ngapi? Siku yao ya 40 zimefika.
Kumbuka mtazamaji, hii ni Kenya Leo na hii ndio mada yetu ya kwanza ambayo tutakao kuwa tunaijadili kwa undani zaidi. Tumesikia kutoka kwa mahakama ya rufaa wakati walipotoa kauli yao na kutoa uamuzi huo, uamuzi ambao bila shaka uliheshimiwa. Hata upande wa tume ya IEBC, mtazamaji, waliweza kwenye mtandao wake wa kijamii waliweza kujitokeza na kusema kwamba hawatokata rufaa ama hawatosonga na kesi ile kwenda kuipinga katika mahakama ya juu zaidi, hapa nikimaanisha Supreme Court.